Ashakatala kuongea.
Wameongea kidogo. Basi zungumza kidogo tuambie, zungumza na wananchi.
Wananchi. Mimi nawaambia waendelee kutusapoti, waendelee kutusapoti huku, waendelee kutusapoti na sisi kama wachezaji na timu pamoja tutapambana. Mechi za nyumbani lazima tuchukue pointi 3 na mechi ya away tufanye tena vizuri.
TP Mazembe mnakuja kucheza nao mwishoni mwa juma hili siku ya Jumapili. Maandalizi yako, namna ambavyo umesikia baada ya kukutana na watu wa timu inatoka nchini kwenu kule Kongo.
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu Mazembe ni timu nzuri na tunajuana vizuri. Nadhani itakuwa mechi nzuri sana na sisi ndio tutakuwa nyumbani, tutapambana ndio kuchukua pointi 3.
Baada ya mchezo ule watu wengi walizungumza kwamba ulikamiwa sana Mayele, ndio sababu pengine ilipelekea wewe usifunge goli kwenye ule mchezo.
Kukamiwa ni kawaida, kukamiwa ni kawaida. Sha kucheza mechi nyingi na kamiwa alafu nafunga. Inatokea kwenye mpira wa miguu, matokeo ndio hayo, tumeikubali na tunaenda kujiandaa ndio kufanya vizuri mechi ijayo.
Sawa, zungumza na wananchi ambao pengine kama umeanza kukata tamaa hivi baada ya kupoteza mchezo dhidi ya US Monastir.
Mwananchi wa kweli hawezi kukata tamaa mechi ya kwanza kwa sababu bado tuna mechi nyingi mkononi, tuna mechi 3 za nyumbani na mechi 2 za away. Kwa hiyo mimi nawaomba waendelee kutusupport na watuombee dua nyingi na inshallah tutafanya vizuri.
Wapo wachezaji wengi ambao wanakufahamu kutokea TP Mazembe, hii haiwezi kuleta ugumu kwenye mchezo huu.
Nani?
Wachezaji wengi wanakufahamu kutoka pale TP Mazembe, hii haiwezi kuwa ngumu.
Sisi wote tunafahamiana kwa sababu ni derby ya Kongo, tutaileta hapa Tanzania Jumapili. Nadhani nimesema hapa itakuwa mechi nzuri sana na naambia wananchi waje wengi uwanjani washabikie timu yao, na sisi kama wachezaji tutapambana ndio kuchukua pointi 3.
Wananchi anaonekana pia hapa nyota wa klabu ya Young Africans, kiungo huyu kutokea Burkina Faso pale Stephane Aziz Ki, pia akiwa ni nyota wa klabu ya Young Africans ambao wamewasili hapa. Mchezo wa Young Africans ambao umepita kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Monastir, klabu ya Young Africans iliweza kupoteza kwa jumla ya goli 2-0. Najaribu kuangalia baadhi ya vitu ambavyo anavihitaji Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kuanza safari kuondoka hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Huyo ni Stephane Aziz Ki. Aziz Ki pia nyota wa klabu ya Young Africans. Nipate nafasi ya kuzungumza naye. Stephane Aziz, how are you? How are you? Tell us about
I'm good, thank you.
Tell us about TP Mazembe. Stephane Aziz. Wananchi want to hear you.
Can you talk anything?
I'm sorry, I can't speak about football. Sorry. I can't speak about football.
You want to speak about music?
I can't speak about football.
Okay. You come back to Tanzania and against this weekend you're going to play with TP Mazembe.
Now I go home to rest. This is the more important.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.